Majina naitwa Dennis Lungu, Corporate Sales Manager MULTI CABLE Limited. Cha kwanza kabisa naomba nishukuru serikali ya John Pombe Magufuli kwa kusitisha kuagiza cables na vifaa vingine vya miradi hapa Tanzania ili viwanda vikue, na kweli kabisa vimekuwa, kwa sababu serikali imetuamini na ameongeza ajira, kwa sababu kampuni zote ambazo zinatengeneza vifaa vya ndani hapa vyote vimeongeza ajira. So cha kwanza kabisa naomba nishukuru serikali tena kwa hilo. Cha pili, MCL is one of the biggest cable manufacturing companies in Tanzania ambayo tunatengeneza waya za uhakika. Apart from cables tu, tunatengeneza vifaa vingine vya umeme vingi ambavyo vinatumika kwenye miradi mbalimbali. Kwa mfano REA, Rural Electrification Projects, watu wamepata umeme vijijini na serikali imeamini kampuni kama MCL kusema watumie waya za umeme za MCL, na TANESCO vile vile tuna tenders nyingi ambayo tumeshinda sasa hivi tuna supply. Ukiangalia miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge tuna supply, flyover bridge ya Ubungo ni cable za MCL, pia nani Coco Beach ile daraja zote tumesupply kama MCL. So MCL is a very big company ambayo tunashirikiana na serikali na tunashukuru sana tena kwa serikali kutuamini na uwezo wetu. Ni kampuni ambayo iko kwenye business muda mrefu sana, na ukiangalia tunawashukuru pia kwa sababu wametushirikisha ili quality za MCL zote zitumike kwenye products zao, na tumetoka mbali na wao vile vile. So tunashukuru sana. We are also hoping our mafundi ambao wanasikiliza hapa leo ambao tuko nao tuna share these ideas na knowledge ili wapate hii knowledge na wasambaze, kwa sababu most of the fundi wanaenda shule wanasikiliza chuo, wanasikiliza wanavyoambiwa kuhusu cables zingine zinatoka nje, lakini we have got the production capacity, we've got the quality and the capability of making the products that other countries like Germany tunaweza tukatengeneza hapa sisi vile vile. Ndio hiyo tunataka to share kabisa how we are manufacturing these products, na vile vile wote ambao wako hapa wakiwa tayari kuja kiwandani kwetu kuona production tunavyofanya na testing nitakuwa vizuri, ili tunataka wajue sehemu zinapopatikana cable za MCL, Clock Tower pale roundabout, that's the head office, na kuna maduka mengi mbalimbali hata mikoani. So we are just here to share the knowledge and rangi za nyaya mpya, kuna color codes zimebadilika, so ni vitu ambavyo tumetaka to share na ma engineers na mafundis, kwa sababu utakuta TBS wamebadilisha color code, lakini watu wengi hawajui. So we came to share all these ideas, kama tunaweza tukaongelea ili tukasaidiana.
Kwa jina naitwa Engineer Walda Esther Mashmak, ni mhandisi mshauri katika mambo ya umeme, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Geared Consulting Engineers Limited, ambao tunajishughulisha na mambo ya umeme, ICT na mechanical, tukishirikiana kwa pamoja kabisa na kampuni inaitwa MCL Multi Cable Tanzania Limited. Hii kampuni tunashirikiana nayo kwenye mambo mengi. Tumetokea mbali kufanya kazi miradi mikubwa mikubwa, na kama mnavyojua kwamba tuna ongelea sana mabadiliko ya rangi za nyaya. Hii ni kampuni ambayo imeanza kutekeleza hii tangu mwanzo, imetii kuhusu standards na ambayo ndo viwango ambao ndo wadau wakubwa kwenye mambo ya ujenzi, na tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mengi ya kama mnavyojua kwamba MCL wanauza vifaa vya umeme zikiwemo cable, switch gears, ma distribution boards na vitu vingine vingi. Kwa hiyo basi tukaona ni vizuri wadau kama sisi, kama nyinyi ambao kuna technicians, mafundi kwa ujumla, wadau watumiaji wa umeme, mainjinia, walimu na wakufunzi wao, tukaona ni vyema tulete hii semina kwenu ili tukishirikiana tuongelee kuhusu mambo mengi yakiwemo mabadiliko ya rangi za nyaya. Mafundi wengi wanauliza, wanasema hizo nyaya tunazihamasisha lakini hawazipati. MCL ni kituo ambacho ukioda saizi yoyote, ukubwa wowote, urefu wowote na zenye ubora utapata. Kwa hiyo ndio maana tuko nao hapa kuelezea kuhusu hayo, kushirikiana, kuulizana maswali na kujua wapi utapata nini kwa wakati gani. Karibuni sana.